Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, nimekuja Kilimanjaro kwa mwaliko wa ndugu zetu wa Chadema. Mwaka huu wameamua sherehe za mwanamke, siku ya mwanamke duniani, waifanye wao kitaifa. Kwa hiyo wamejiandaa na wamenialika, nimekuja. Lakini katika mkutano ule ilikuwa ni fursa kwao ya kusema yale yanayowakereketa. Na ni kitu kizuri kwa sababu tumewasikia, kuliko kuwaacha wasiseme, hamjui mna madukuduku gani. Wametoa madukuduku yote, tumewasikia na tumewajibu, wametuelewa. Na ahadi yao ni kwamba yalopita yamepita, sasa tunaungana, twende pamoja. Na hilo ndilo tulilokuwa tukilitaka kama Chama cha Mapinduzi. Tulianzisha kamati kadhaa za mazungumzo na vyama vya siasa ili kuleta amani na utulivu ndani ya nchi. Twende tufanye kazi zetu za maendeleo kwa pamoja, na leo limetimia kwa ndugu zetu wa Chadema. La pili nalotaka kuambia ni kwamba tunakabiliwa na chaguzi za serikali za mitaa. Nimesikiliza taarifa ndani, lakini ya ndani sio yaliyoko nje. Uongo kweli? Kwa hiyo niwaombe sana mkajipange. Mkajipange na msende kujitia unyonge. Kwa sababu mkiachia maeneo mengi yakienda kwao, hiyo ndiyo alama au ndiyo ishara kwamba uchaguzi ule mkubwa maeneo yale yanakwenda kwao. Kwa hiyo nendeni kajipangeni. Na yakienda kwao mnarudi mnakuwa wanyonge. Angalieni mlivyokuwa mmejitawala miaka hii yote. Sasa mkenda mkiachia mtarudi kujifanya kuwa wanyonge. Niwaombe sana, yale yote mlio nayo, mliokerana, ulichaguliwa, hukuchaguliwa, uchaguzi uliopita tusahau. Twendeni tuungane, tukashirikiane katika chaguzi za serikali za mitaa ili chama chetu kitoke kikiwa chama kishindi. Tunajua hali iliyoko huku, tunajua tutagawana maeneo, lakini sio kuachia kabisa. Kwa hiyo nendeni kajipangeni. Wakuu wenu wa vyombo vya serikali wapo, chama mpo, hatuna sababu ya kushindwa kwa kiasi hicho. Nendeni kajipangeni. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana. Nimemaliza ziara ya siku moja leo, lakini nikasema nisiondoke kabla kuja kuwaona.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.